Simba sasa imeamua. Unaambiwa tayari wachezaji wawili wametua kikosini hapo na kuungana na msafara wa timu hiyo kuelekea Unguja, Zanzibar, huku kiungo Msudani Sharif Shiboub akiwemo. Awali tetesi zilizagaa za Simba kuwepo kwa mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo huyo aliyewahi kuichezea timu hiyo msimu wa mwaka 2019-20. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, Simba tayari imeshusha wachezaji wawili ambao watatumikia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mtoa taarifa hiyo alisema mbali na Shiboub pia timu hiyo imemshusha winga Sheikh Ahmed Tenena Maukoro kutoka nchini Ivory Coast aliyewahi kuzichezea Al Masry ya Misri, Al Shola Saudi Arabia, Al Hilal Al Ubayyid Sudan, Al Hilal Omdurman Sudan na Zaura ya Iraq. Aliongeza kuwa wachezaji hao kabla ya kupewa mikataba watafanya mazoezi na kikosi hicho pamoja na kucheza michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea Zanzibar. Nikinukuu, kocha alizuia kufanya usajili wa wachezaji wapya hadi atakapowaona mazoezini wakati timu ikiwa kambini ikiendelea na Kombe la Mapinduzi. Kocha amepewa taarifa Shiboub, lakini amezuia kusajiliwa hadi atakapomuona mazoezini na katika Kombe la Mapinduzi ambapo amepanga kumtumia kiungo huyo. Pia winga wa Ivory Coast ambaye ni Tenena naye atakuwa akifanya majaribio katika michuano hiyo, alisema mtoa taarifa huyo. Simba kupitia kwa mtendaji mkuu wa timu hiyo Barbara Gonzalez hivi karibuni alizungumzia mipango yao ya usajili akisema, bado hatujafanya uamuzi wa wachezaji wapya tutakaowasajili kwenye dirisha hili, ndio maana tupo kimya, ila tunao ambao tumewafuatilia na kabla ya dirisha dogo kufungwa tutawaeleza. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez. Hata hivyo, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amesema kuwa njia pekee itakayowafanya waweze kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi ni kushinda mechi zote ambazo watacheza. Simba jana iliibukia Zanzibar ikiwa na kikosi kamili kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo ambapo bingwa mtetezi ni Yanga. Akizungumza na Sport Extra, Pablo amesema tuna kazi ya kufanya kwenye Kombe la Mapinduzi, ili pekee ambacho tunaweza kuhitaji ni kupata ushindi kwenye mechi zote ili kushinda taji. Haitakuwa kazi rahisi, kwani dakika 90 haina maana kwamba zitakuwa ni zetu pekee, hata wapinzani wetu nao watakuwa nazo hizo hizo. Kikubwa ni kuona kwamba tunashinda na kufanya vizuri huku tukiwaheshimu wapinzani wetu. Simba katika mchezo wa kwanza kwenye Kombe la Mapinduzi inatarajiwa kucheza kesho Jumatano dhidi ya Selem View kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Kwa taarifa nyingine nyingi za michezo na burudani, basi tafadhali subscribe channel yetu. Asante.